Taarifa hiyo. Na sasa tuziangazie medani za siasa. Kumezuka vurugu katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Morogoro mjini baada ya wagombea ngazi ya udiwani katika kata 7 za wilaya hiyo kudaiwa kukatwa majina yao kutokana na vitendo vya rushwa kutawala katika mchakato huo. Vurugu hizo zimetokea majira ya saa 7 mchana baada ya wagombea na wanachama wa chama hicho kwenda katika ofisi za wilaya ili kupata sababu za viongozi wa juu wa chama hicho kuwakata wagombea walioshinda katika kinyang'anyiro hicho. Kasilda Mgeni Mulimila anaripoti.
Ni wanachama na wagombea wa chama hicho wakimzonga mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ili atoe sababu za kukatwa kwa wagombea. Wanadai rushwa katika mchakato huo ndiyo imesababisha viongozi wa chama hicho wilaya kuwakata wanaokubalika na wananchi kwenye kata zao.
Mimi nagombea kata ya Lukobe. Nagombea kata ya Lukobe. Kata ya Lukobe, mgombea aliyeshinda ametuhumiwa kwa rushwa na imedhibitika. Katiba yetu, masharti ya mwongozo hii dhidi ya rushwa yanapendekeza kitakachotakiwa kufanyike kwenye hilo.
Ukiangalia mimi nimepita kwa halali na nimeshinda, na mpaka mkoa imetambua hilo kwamba mimi nimeshinda. Lakini leo hii chama kinaninyanyasa na chama kinitendei haki katika wilaya. Mpaka dakika hii nimekuja hapa kujua sababu za msingi na kujua haki zangu na sio.
Nao wanachama wa chama hicho wakaeleza kusikitishwa kwao na jinsi mchakato huo ulivyoendeshwa na kwamba wamekosa imani na viongozi wao.
Kwa hiyo wasitaki kutuharibia, na sisi tunataka ushindi kwenye kata yetu. Kama nilipambana nikiwa mwanamke nikapata wenye viti 6 wa serikali za mtaa, ni nguvu zangu, na nitapambana. Mwenye diwani wetu lazima atapita, lakini sio kwa kuwekea Mabula ambaye kumuuza ni kazi.
Kuna watu ambao wamefanya shirika ambao wamefanya ujuhumu wa kupenda pesa kiasi ambacho cha kusema kwamba ofisi kata, ofisi ya wilaya imekula pesa na mwenyekiti wa kata ya Kilakala amepata pesa na ameahidiwa pia kupata pikipiki.
Leo sasa tunafuata barua kwa maana turudishe kwenye kata, ndio tunakuta kwamba majina mengine yalobandikwa, na asubuhi tumefika sisi watu wa Mlimani hapa kwanza tumefukuzwa.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi kata ya Mlimani anazungumzia jinsi mchakato ulivyokwenda katika kata yake na baadaye matokeo kubadilishwa.
Leo tumekuja kuchukua fomu kwa ajili ya Mwanaenzi Shah. Tumekuja hapa mlangoni, tumekuja jina la Kadra. Limeandikwa Kadra Mohamed, mtu ambaye amepata 45, mwenzake alipata 51, yule amekanseliwa bila sisi uongozi wa kata kupewa taarifa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama wilaya alipotaka kutoa ufafanuzi wa kile kilichojiri alishindwa kutokana na wanachama kumzonga mara kwa mara. Kutokana na kutoelewana kati ya wanachama na kiongozi huyu, yakatolewa maelezo.
Sasa sikilizeni waambie, naombeni ndani ya dakika 5 tunamaliza biashara.
Hata hivyo, hakuna ufafanuzi wowote uliotolewa na kiongozi huyo, na badala yake mwenyekiti akatoroshwa kwa pikipiki na kutokomea kusikojulikana. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.